Wamekupandikiza roho ya hasira, roho ya jaziba, kamata kwenye koo ya kuomba. Wanasema mtu huyu hawezi kufanikiwa, mtu huyu hawezi kuendelea, mtu huyu lazima awe na maumivu, kifua kinauma, moyo unauma. Kamata hapo, kamata kwenye koo, moyo unauma, uende ukapone. Moyo unauma unaenda kupona, moyo unauma unaenda kupona, moyo unauma unaenda kupona, moyo unauma unaenda kupona. Tapika hicho, tapika hiyo, tapika hicho, tapika hicho. Sema natapika, natapika. Angalia binti hapo, kinachoendelea. Fungua macho, nishasema. Sema wiki yangu ya nuru ni sasa. Wiki yangu ya kulalamika imefika mwisho. Maisha yangu ya kunungunika yamefika mwisho. Sema nakusanya chochote kile kibaya katika maisha yangu. Neno hili lililoingia kwenye maji ilinyakue kuzimu, mautini, roho ya kutoolewa, roho ya kutozaa, roho ya kutofanikiwa, roho ya kutopanda cheo. Sema na kutapika kwa ajili ya Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Naona digrii yako inang'aa, naona digrii yako inang'aa, naona digrii yako inang'aa, naona masters yako inang'aa, naona barua ya kupanda cheo inang'aa, naona ajira inang'aa kwa jina la Yesu, naona ajira inang'aa kwa jina la Yesu. Kila ulichorishwa na mama wa kambo kinaondoka, ulichorishwa na mama wa kambo kinaondoka, ulichorishwa na bibi yako kinaondoka, ulichorishwa na mjomba kinaondoka. Come out! Come out! Come out! Come out! Ni pamoja na magonjwa yote ulionayo mwilini. Sasa kinafunga nguvu zangu za kiume, kinafunga mimi nisiolewe. Narudia, unapokuwa unaomba unaangalia kwenye skrini. Pili, kwa wageni, hatufumbi macho, hatufumbi macho. Kanisa hili hatuna mazingaombwe, tunaomba fungua macho ili endelee kuomba, imani yako iongezeke. Nimesema wageni wenye wiki moja njoo mbele, au auombei kwa hela. Nimezoea kwamba ukienda mbele toa hela, hapa ni msamaha tu, ili uombe ujue Mungu. Sema jina la Yesu lina nguvu. Wiki yangu hii ni ya kuona uweza wa Mungu, kumgeukia Mungu, kumkiri Kristo na kumwamini. Sema roho ya changamoto, roho ya talaka, mafarakano kwenye ndoa, magomvi, kiu ya bangi, kiu ya sigara, kiu ya maumivu, kiu ya dhambi, mikosi, nauza naibiwa, nauza na naibiwa, nauza natawanya. Sema zote ni mikosi hiyo. Shetani toka, Freemason toka, popote pale palipo na maumivu katika mwili wako. Sema nuru ni wewe Yesu. Anayetembea kwenye nuru atayariki, anayetembea kwenye nuru afadhaiki. Sema shetani umenitesa, dini umenitesa, kumbe Yesu yupo. Sema kilicho katika damu yangu, au nimeenda kanisa lolote lile wakanipa mafuta, chumvi, asante Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Hiyo nuksi waliokupandikiza, hiyo laana waliokupandikiza, wamekuletea magonjwa kwa sababu ya ulivyokula. Na command out in the name. Hebu ya mtu toka nje. Jina la Yesu na nguvu. Toka nje. Toka nje. Nagusa utumbo sasa. Nagusa utumbo. Nakamua. Nakamua kwenye utumbo. Nakamua kwenye utumbo. Nakamua kwenye utumbo. Nakamua kwenye utumbo. Natoa nje hiyo nuksi. Natoa hiyo nuksi. Natoa hiyo laana. Amekufunga kitovu chako, amejiunga na wachawi. Wamefunga kitovu chako, wamekuunga na wachawi. Wamefunga kitovu chako, wamekuunga na bibi yako. Na cancel hicho kitovu. Na chana hapo kitovu. Na kata hapo kitovu. Na kata hapo kitovu. Wanasema hata wao kuolewa Kumbe wamechukua kitovu chako, wameunganisha siku ulipozaliwa na kansa. Angalia, sema wewe jina lako ni la ajabu. Ni kokotozi. Kokotoa kwenye figo, angalia. Angalia jina la Yesu. Angalia jina la Yesu kwa jina lako ni ajabu, angalia. Angalia jina la Yesu. Angalia jina la Yesu. Angalia. Angalia kwenye skrini au angalia chini. Nasema jina lako, sema jina lako ni la ajabu. Mwana wa Daudi. Jina lako ni la ajabu. Linakusanya vyote vichafu, vibaya, linatutoa nje. Sema na mimi siku yangu nimekuja kutumikia, nimekuja kugeukia mabaya yote. Gusa na familia yangu. Kama kuna baba ameniunganisha popote, mama ameniunganisha popote, sema Yesu. Kama popote pale ambapo baba ameniunganisha, mama ameniunganisha, mjomba ameniunganisha, sema Yesu, Yesu, nitoe kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Njoo. Mlete mtoto. Ndio ulikuwa unasema shangilia. Ha? Na ndio aliyefunga wewe kwa kila kitu kufunga wewe. Ndio first born. Ha? Ndio. Geuka hivi. Geuka, angalia baba. Mpe mkono wa kuume. Mwambie baba, nakushukuru.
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 Tutoke tulipo baba.
Tutoke tulipo Baba.
Tutoke tulipo.
Tutoke tulipo.
Twende Yesu anakutaka.
Twende Yesu anakotaka.
Baba, Yesu ashuke.
Baba, Yesu ashuke.
Atoe kwenye maangamizo, kwenye vifungo.
Atutoe kwenye maangamizo, kwenye vifungo.
Bwana Yesu nitetee.
Bwana Yesu.
Hey! Mrudishe kwa mwanawe. Kuna kitu kikubwa hapa kizito. Kizito. Yesu akija kichana. Alafu familia itakuwa huru. Waamshe wote mwanangu. Simama! Simama! Alisema yote yamekwisha msalabani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu jibu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Simama. Simama jibu. Eh? Jibu, wewe ni nani? Jibu, unafunga familia. Shusha miguu. Shusha miguu. Moto ukuchome. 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 Walete na baba, walete na baba yako. Walete na baba yako. Walete na baba yake, anasema kitabu nani? Fire! Fire! Snake. Fire! Mfalme wa nyoka. Fire! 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 Moto kila sehemu. Nashusha moto. Nashusha moto. Nashusha moto kwenye chumba anacholala, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye pete, kwenye bangili, kwenye mkufu, kwenye cheni. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti.
Niambie mko wangapi? Na mnatakia nini huyu binti? Mnatakia nini? Ehe. Moja, mbili, tamka. Mnatakia nini? Asifanikiwe. Mko wangapi? Eh? Eh. Sema mko wangapi bwana? Mko wangapi? Wawili. Hebu simama mwenyewe. Simama tuone maana inaonekana wewe ni malichola jidai. Simama, mwachie. Sha. Cheki. Cheki binti. Eh? Haya. Tembea kwa nione. Tembea kwa huku. Baba, ndio mwanao yule zao. Si angalia. Haya ni maroho ya India. Haya. Kama unaona kwenye mapiramidi manini wanayoabudu yale manyoka ndio hii. Unaona? Ndio maana mmekubali tunawaambia eti Mr. Tanzania anafanya hivi malipo hela ndio hii. Mmekubali sasa. Watu wanaleta ni kule. Ndio anayefanya. Unaona? Kacha, uwezi wewe mtu akili timamu. Eti mtu anakuwa anafanya malipo laki mbili unagombana kitu. Sasa ndio haya leo. Angalia. Fire! Kwenye mapiramidi ya India. Hapa unaona? Mwalimu wa Nyerere, haya mambo tutagundua. Tunaenda kuzamisha familia kuizika kabisa. Kuizika. Wewe anayefanya. Alafu mwana unaangalia kwenye majukwaa unapiga picha kule. Fire! Kwenye mapiramidi ya nyoka. Kwenye manyoka. Fire! Ukiuliza hapa amekaa India miaka 3 au 4. Na ndio maana familia ilikuwa mbili mamilionia hawana kitu na nini. Baba ulimuona unamuona kila siku. Lakini mambo mengine ni hatujui watu wa Mungu. Kwenye kiuno jini maaba. Jini maaba. Fire! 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 Kwenye kiuno. Kwenye kiuno. Kwenye kiuno, kwenye sehemu za asili, kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye macho. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti. Holy Ghost fire! Popote ulipokaa. Jesus, where are you? Angalia, wewe angalia. Angalia. Angalia shetani za kutangaza wanadamu. Kila goti litapigwa, ndio somo la leo. Na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni Bwana. Nasema hakuna mapiramidi, hakuna cha India. Asante Yesu, makofi kwa Mungu. Asante Bwana Yesu. Sasa Mbangira, biashara yako inaenda kung'aa zaidi. Tunafuga mambo lakini hatujui. Baba asante. Asante Bwana Yesu. Msiwe wepesi ya kuiga mambo ya wazungu. Watoto wetu tumewapeleka kule, wakirudi kuja maisha fulani wanakuforce hata wewe mama au baba uige mambo yale yale. Sasa unakuta mtoto amesoma huko, amesoma India au mtu au nchini, lakini huku ya tunaenda kuzamisha kizazi, na nitakuja kusema mtume alisema yeye kujua kwamba baba kula porini mbinguni. Muandike nayo sema, naambia shiriki kwao. Nayo ya mtakuja kuniambia. Niliwaambia kipindi niliko immigration Dar es Salaam, nikaambia Mungu ananiambia Tanzania hii yote watu waliiba mali, waliofanyaje. Anakuja kuja rais. Ilikuwa ni enzi za nani? Za Mwinyi nafikiri, au Mwinyi mwenyewe. Rais huyo atakayekuja, kila aliyeiba mali ataikimbia. Watu watakimbia mali wenyewe. Dunia itakuwa, nchi itakuwa chungu, watu watatetemeka, watu watafukuzwa kazi, itakuwa ni vurugu, mtayaona. Nikaja nikarudia tena hata kipindi jamaa ameshaingia mzee marehemu. Nikasema kwenye idara ya uhamiaji kipindi natoka kwamba nikitoka idara hii tusambaratika, watu watafukuzwa kazi, ikatokea. Sasa nawaambia tena tuendelee kusomesha, lakini kuna muda mtalia ni yeye anayefaidi yule ambaye akusomesha mtoto. Sasa tusomeshe, lakini tuwe makini sana. Kuna wakati unakuja ambaye ana mtoto anayechunga mbuzi na ng'ombe atamfaidi. Kwa hali ya saizi. Mwamshe mwanangu. Kwa sababu hali sio shwari. Hawa watu wako very taking care of their money. Sababu ni ulimwengu. Binti. Mjambo. Unaitwa nani?
Anita.
Hey, Anita umetokea wapi?
Shinyanga.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Mzima?
Ndio.
Ah, huyo ni nani?
Baba.
Baba. Unajua kilichotokea?
Sogea pale. Lakini unasema kila kupata kazi haikai muda.
Ndiyo.
Na hapo una muda gani?
Na miezi 6.
Lakini kwa juzi hapo utapika vitu vingi mno.
Ndiyo.
Ndio maana tunaambia hivi, Mungu ni kama daktari. Ukienda Dr. nani hawa wana mchezo mmoja. Anaweza akafanya first aid kuacha. Si ndio daktari? Aweza kupima akasema kapime hiki, kapime hiki. Tumia hii dawa kwanza ili aangalie. Ndio sasa amisi tapika shapona naenda. Leo ni staili nyingine. Leo ni staili nyingine. Mungu awatetee jamani na kuwabariki. Haya bwana. Wako cheki naona kusaidia. Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.